Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. NATO ikiongozwa na Marekani inaratibu operesheni za kijeshi za Kiev dhidi ya jeshi la Urusi. Katibu Baraza la Usalama la Urusi Nikolai Patrushev amesema Alhamisi. Anasema wanazi mamboleo walinyakua mamlaka nchini Ukraine baada ya mapinduzi ya umwagaji damu yaliyoandaliwa na Marekani na satelaiti zake kwa kufuata malengo yao ya ubinafsi. Marekani inaendesha vita visivyojulikana dhidi ya Urusi kwa kutumia eneo la wazi wa Ukraine, alisema wakati wa mkutano kuhusu usalama wa kitaifa kwenye wilaya ya shirikisho la Kusini Alhamis. Anasema leo mataifa ya NATO yakiongozwa na Marekani yanaendelea kufadhili utawala wa kigaidi nchini Ukraine, kuusukuma kwa silaha, kutoa taarifa za kijasusi, kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine, kupanga na kuratibu operesheni za kijeshi dhidi ya jeshi la Urusi, afisa huyo alisema. Wakati hayo yakiendelea upande wa NATO, mipango ya kuhamisha masalia ya kidini kutoka makao ya watawa ya Kiev Pechersk Lavra hadi magharibi inadhihirisha wazi kwamba Ukraine inachukuliwa kuwa koloni. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amesema kwenye kikao kifupi Alhamis. Anasema ni utamaduni kwa mataifa yenye nguvu za kikoloni kuwa na tabia kama majambazi kuelekea turathi za kitaifa na kitamaduni za nchi wanazoziona kama makoloni yao. Bila shaka wanaichukulia Ukraine kuwa koloni lao na sio miliki yao. Kwa mujibu wa Zakharova, kuiba vitu vya thamani vya kitaifa ni mfano wa shughuli za magharibi na mikoa mbalimbali duniani kote, na makumbusho ya magharibi yamegeuka kuwa ghala za vitu vilivyoibiwa. Idara ya ujasusi wa mambo ya nje ya Urusi ilisema hapo awali kwamba mamlaka ya Kiev na maafisa wa UNESCO wamefikia makubaliano ya kuhamisha masalia ya Kikristo kutoka kwa monasteri ya Kiev Pechersk Lavra katika mji mkuu wa Ukraine wa Kiev hadi kwenye makumbusho Vatican, Ujerumani, Italia na Ufaransa, ikinukuu. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko, makubaliano yoyote ambayo serikali ya Kiev hufanya na nchi zingine kupata msaada wa kijeshi hayatakuwa na athari kwa matokeo ya operesheni maalum ya kijeshi, na hali iliyo kwenye mstari wa mbele leo inathibitisha hili, msemaji Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari. Anasema kimsingi majadiliano hayo yote na matokeo ya majadiliano haya hayana uwezo kuathiri matokeo ya operesheni maalum ya kijeshi kwa njia yoyote, na hali ya sasa kwenye mstari wa mbele inathibitisha hili zaidi ya wazi, afisa wa Kremlin alisema akitoa maoni yake nia ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kujadili msaada wa kijeshi na wenzake wa Bulgaria. Kwa ujumla, Kremlin haishangazwi na mazungumzo haya. Anasema utawala wa Kiev unafanya kila uwezalo kuziingiza nchi nyingi kadiri inavyowezekana moja kwa moja kwenye mzozo huu. Nchi nyingi tayari ziko kwenye mzozo huu hadi masikioni mwao, moja kwa moja na kwa njia isiyo moja kwa moja. Ni wazi kwamba pia watajadili mada hii na baraza la mawaziri wa Bulgaria, Peskov alibainisha. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, inaelezwa kwamba kutumwa tena kwa kampuni ya kijeshi ya Wagner kwenda Belarus kunategemea uamuzi wa usimamizi wa kampuni hiyo na mamlaka ya Urusi. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko amesema Alhamis. Anasema yote yatategemea uamuzi wa usimamizi wa kampuni na mamlaka ya Urusi, ikiwa wataona ni muhimu kupeleka baadhi ya askari kutoka Wagner PMC huko Belarus kwa ajili ya mapumziko na mafunzo. Hakika nitatekeleza amri yangu, kiongozi wa Belarus alisema katika mkutano na vyombo vya habari vya nje na ndani uliohudhuriwa na waandishi wa habari. Kituo cha Telegram cha mwanzilishi wa kampuni ya kijeshi ya kibinafsi ya Wagner Yevgeny Prigozhin kilichapisha rekodi kadhaa za sauti na taarifa zake jioni ya Juni 23, ambapo alidai kwamba mgomo ulidaiwa kutekelezwa dhidi ya uundaji wake na akashutumu uongozi wa jeshi la nchi hiyo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitupilia mbali habari hii kuwa ya uongo. Vitengo vya kampuni ya kijeshi ya kibinafsi ya Wagner iliyounga mkono Prigozhin ilihamia kuelekea mji wa kusini wa Rostov-on-Don na Moscow. Kufuatia hili, huduma ya usalama ya shirikisho ya Urusi ilifungua kesi ya jinai katika wito wa uasi wa kutumia silaha. Katika hotuba ya televisheni kwa taifa mnamo Juni 24, Rais Putin alitaja vitendo vya Wagner kuwa ni usaliti. Baadaye, baada ya makubaliano na kiongozi wa Urusi, Rais wa Belarus Alexander Lukashenko alifanya mazungumzo na Prigozhin. Mara baada ya mazungumzo hayo, Prigozhin aliondoa jeshi lake la Wagner. Hata hivyo, ofisi ya wanahabari ya FSB ilitangaza mnamo Juni 27 kwamba kesi hiyo ya jinai ambayo Prigozhin alikuwa tayari ameshaandikiwa ilikuwa imekomeshwa na ilikuwa ni moja ya vitu vilivyokuwa katika mipango yao ili kusitisha vita hivyo. Ni kwambie hivi, Hatujamaliza. Sasa nikupeleke katika uwanja wa kivita. Kikosi cha NATO kinaweza kutumwa Ukraine baada ya mkutano wa kilele wa muungano huo utakaofanyika Vilnius mnamo Julai 11 na 12. Vladimir Rogov, kiongozi wa vuguvugu la We Are Together with Russia, amesema Alhamis. Rais wa Lithuania Gitanas Nauseda amesema mapema kwamba Ukraine haitapokea mwaliko wa kujiunga na muungano huo kwenye mkutano wa kilele huko Vilnius, lakini nchi za NATO zitapata katika siku zilizobaki kabla mkutano huo, maneno ambayo hayataikatisha tamaa Ukraine na haitakuwa ahadi tu ya kuikubali kambi hiyo baada ya shughuli za mapigano kukamilika. Rogov anasema mipango ya Zelensky ni pamoja na shambulio la bendera ya uongo ya nyuklia kujaribu kusukuma uamuzi wa mkutano wa kilele wa NATO kupeleka kikosi kidogo cha vikosi vya kazi kutoka Poland na Jamhuri za Baltic. Itakuwa kuhalalisha uvamizi huo katika muundo wa kuhakikisha usalama wa nyuklia kwenye eneo linalodhibitiwa na serikali ya Zelensky. Mfumo kama huo unaangaliwa katika ofisi ya rais ya Ukraine, Rogov alisema. Kuhusu maeneo ambayo kikosi kama hicho kinaweza kupelekwa, Rogov alibainisha kuwa Poland inavutiwa na mikoa ya magharibi mwa Ukraine. Kabla ya mkutano wa kilele wa NATO, Kiev imezidisha matamshi kuhusu juhudi zake za kujiunga na NATO. Hata hivyo, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema kuwa Ukraine haiwezi kujiunga na muungano huo maadamu ipo katika hali ya mzozo wa silaha. Kulingana na mkuu wa NATO, mkutano wa Vilnius utaileta Ukraine karibu na muungano huo na unapanga kuunda baraza la Ukraine na NATO wakati wa mkutano huo. Wakati huo huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa kutoalikwa kujiunga na NATO kunapunguza jeshi la Ukraine. Ofisi yake ilionya kwamba Zelensky hatakwenda kwenye mkutano huo ikiwa viongozi wa NATO hawaonyeshi ujasiri kuhusu suala la wanachama wa Ukraine. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.